Bwana, karibu sana. Hii ni Mashweshwe TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa ili kusudi tuweze kupashana habari mbalimbali za kimichezo zinazokuwa zinajiri na kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu ikiwemo hapa Tanzania, upande wa soka na habari zingine zote za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, tunahakikisha tunazisogeza kwako. Karibu uwe karibu na mimi ili kusudi tuweze kuyasikia na kuyafahamu mengi zaidi. Bonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Oh yes, bwana Jemedari Saidi amvaa rais wa TFF. Kisa ni hotuba zake. Hotuba zake zimefanyaje? Sikiliza kitu ambacho ameweza kukiandika kwenye kurasa wake. Anasema, nani humwandikia rais wa TFF hotuba zake? Rais wa TFF ndio kiongozi mkuu wa taasisi hiyo. Mitazamo yake hasa kwenye hadhara ndio mtazamo wa msimamo wa taasisi. Akitoa boko la aina yoyote, basi hilo ni kosa la taasisi. Ifika wakati tujue rais wa TFF huandaliwa cha kusema kwenye hadhara kama hotuba au huandaa mwenyewe. Wiki moja rais amepuyanga mara mbili zote kwenye hotuba zake. Mosi, namna anavyozungumzia posho za vijana wa under 15 na dola 75,000 walizoshindwa zikapelekwa kwenye miundombinu. Pili, hii Azam TV na ligi kuwa si chochote si lolote. Wenye akili walijiuliza Iringa rais kuzungumzia jezi kupewa na kutopewa chini ya miaka 15, jambo dogo kama hilo linazungumzwa na rais na watendaji wote wa TFF kuanzia katibu, mkurugenzi wa ufundi, ambao pia wangejibu kuhusu posho kwa kuwa ziko chini ya katibu mkuu kama mtendaji mkuu na sio rais. Namna alivyozungumza kwa kejeli kwa wazazi wa hao watoto wa chini ya miaka 15 iliwakilisha taasisi inavyowaona wazazi na vijana wanaozitumikia timu za taifa. Swala la pili ni hili hapa, anapozungumzia kwamba Azam TV walikuta ligi yetu si lolote si chochote. Hivyo ndivyo msimamo wa TFF kwamba ligi yetu ilikuwa takataka kabla ya ujio wa Azam TV. Hakuna anayepinga mpango mkubwa sana wa maana ambao Azam Media na makampuni ya Bakhresa imeleta katika maendeleo ya nchi kwenye nyanja mbalimbali, lakini kauli ya rais wa TFF haikuwa sawasawa. Kabla ya ujio wa Azam TV kulikuwa na makampuni mengine mengi, mfano Vodacom, TBL ambayo iliwekeza kwenye ligi yetu maeneo mbalimbali na labda wanania huko mbele kuwekeza tena. Kauli ya rais TFF ambao ni msimamo wa TFF unajisikiaje? Kabla ya Azam TV, kampuni ya mwanzo kuonyesha mpira ilikuwa ni G Sport ambao baadaye walifilisika, ndipo wakaja Azam TV. Lakini wao pia walikuja kwa kuona kuna thamani ya ligi na wala hawakuja kwa kuwa ligi ilikuwa si lolote si chochote. Ligi ambayo kabla ya ujio wa Azam TV iliwahi kutoa timu zilizocheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka 1974 Simba versus Ghazl El Mahel, fainali ya CAF Simba CAF Champions League Group Stage Yanga 2003 Simba. Ligi ilitoa wachezaji waliopeleka nchi CHAN 2008, AFCON 1980, Challenge Cup Winners 1994, CECAFA Winners 2010, etc etc. Rais atuombe radhi. Hilo ni andiko la Jemedari Saidi aliandika juu ya Rais Karia kutoa matamko ambayo huenda yanaleta tafasiri, yanaleta picha tofauti zaidi kwa Watanzania, wadau wa soka na wafuatiliaji wa mpira kutoka sehemu mbalimbali. Bana, hiyo ni andiko walaka wa Jemedari Saidi kwenda kwa rais wa TFF. Karibu sana, wewe pia unaweza ukatuachia comment yako chini hapo kwenye video ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Hii ni Mashweshwe TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kila ambacho unastahili kukipata kutoka hapa kwetu. Kila siku iendayo kwa Mungu utapata kila ambacho wewe unatarajia kukipata kutoka hapa. Asante, uwe na wakati mwema.